Peoples, nimerudi tena kama kawaida. Tuko na vitu vizuri tu, tuko tunazidi kupeana vitu vizuri kila siku. Kila itwayo leo, kila tunapopata nafasi, kila ambako Mungu basi anaturehemu uzima, nasi pia tunaitumia vizuri kwa ajili ya kupeana vitu vizuri siku zote. Leo niko na Studio 16, lakini hichi ambacho nataka nikielekeze kina pezi sehemu zote nyingi nyingi tu, okay? Sio sehemu moja, okay? Kwa hiyo nitaka kusema kitu kimoja kwamba kuna watu ile wanaona zile sauti zinakuwa zinasikika kama za wengi, kama kanisani hivi, lakini watu wanakuwa hawajui pale kinakuwa kimefanyika kitu gani mpaka zile sauti zinakuwa zinasikika kama kanisani. So nitakwenda kuelekeza yani kitu gani ambacho kinakuwa kinafanyika mpaka pale tunaona sauti zinakuwa zinasikika kama za watu wengi. Kwa hiyo hii ni demo track ambayo nilifanya, nikajaribu kugusa hizo effect, so tutajaribu kuangalia zitakuwa zimetupa matokeo gani, ili kusudi wewe ambaye unahangaika au usiweze kuhangaika tena. Pia ningependa kukukumbusha wewe ambaye ni subscriber wangu kwamba nashukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi, na wewe ambaye ni mgeni basi naomba usubscribe. Usisite pia kubonyeza kitufe cha alama kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupokea masomo haya. Pia ziko tips ambazo tunapeana, na pia sometimes huwaga tuna maswali na majibu kwa wewe mgeni. Kwa hiyo subscribe ili uweze kupata vitu vizuri kila siku. So tusikilize hichi kitu hapa, then baada ya hapo nitakwenda kukielezea vizuri, okay? Twende.
Maisha na malengo yetu, e Baba turumie, e Baba turumie.
So nadhani unazisikia sauti jinsi ambavyo zinatoka. Labda nirudie tena.
Maisha na malengo yetu, e Baba turumie, e Baba turumie.
Nadhani unazisikia jinsi ambavyo zinatoka. Ngoja nizisolo. Tutaelewana hapa.
Maisha na malengo yetu, e Baba turumie, e Baba turumie. Maisha na malengo yetu, e Baba turumie, e Baba turumie.
So ziko process ambazo zimefanyika hapa mpaka kupata hichi kitu. Labda nizime hizi effect then utanielewa vizuri. Sikiliza.
Maisha na malengo yetu, e Baba turumie.
Kwani ziwashe.
Maisha na malengo yetu, e Baba turumie, e Baba turumie. Maisha na malengo yetu, e Baba turumie, e Baba turumie.
Okay. Kuna effect ambazo zinakuwa zinatumika hapa. Okay? Kwa mfano kuna hii compressor, kuna FabFilter, kuna EQ, pia kuna sound dark, kuna autotune ambayo pia imetumika hapa. Pia kuna hii, yes, oh, CLA, yeah, ambayo nimetumia hapa kama equalization kidogo. Nikazi compress, nikaongeza reverb lakini ile tight, nikazi slap kidogo, yeah. Pia nikazi stereo kidogo, yeah. Kingine nikatumia reverb nikakadiria kidogo. Pia reverb inatakiwa iwe nyingi nyingi kidogo. Okay. So tusikie.
Maisha na malengo yetu, e Baba turumie, Baba turumie, e Baba turumie. Baba turumie. Maisha na malengo yetu, e Baba turumie.
So kama unataka labda hii plugin ambayo inafanya sauti zisikike hivi, ipo na unaweza ukaipata pia. Ni check kupitia namba 0719368745. Ni check, nitakupatia hii plug kwa wewe kuchangia kidogo tu. Iko na nitakupa hizi procedure pia za kufanya kuhakikisha unapata ile Ile toni nzuri katika kuhakikisha sauti zako zinasikika kama za kanisani kama wengi, kwa sababu huu mtindo unatumika sana katika biti za amapiano, pia hata katika biti za Bongo Flava pia sasa hivi zinatumika. Kwa hiyo njoo nikupatie plug yake, pia njoo nikupe na mwelekezo wake. Pia hata kama wewe unatumia Cubase unaweza ukatumia hii bila tatizo lolote. Okay? So nitafute, nitakupa maelekezo namna jinsi ya kutumia. Pia nimekuwa sifundishi sana kwa kutumia Studio One kwa sababu sijapata comment nyingi za watu ambao wanataka kujua vitu kupitia Studio One. Kwa kama ni mtu ambaye anatumia Studio One, pia acha comment ili kusudi nitakuwa naandaa mafundisho sometimes ya kuhusu masuala ya Studio One. Lakini kama kutakuwa kuna comment, basi nitaendelea kufundisha mwendelezo wangu wa Cubase pamoja na FL Studio. Lakini leo nilichokuelekeza hichi sio kama kinatumika katika Studio One, ni kitu ambacho kinatumika katika DAW zote. Unatumia Cubase, unatumia FL, nini nini, popote unatumia, kwa sababu ziko plugin ambazo zinafanya hivi. Pia huko mtiririko ambao unasababisha tunapata vitu kama hivi hapa. Kwa hiyo nicheke kupitia hizo namba 0719368745, au mtu ambaye unatokea nje ya nchi anza na 255, malizia hizo namba utanipata WhatsApp. Kwa hiyo ni hichi ambacho nitaka nikupe ndugu yangu. Mimi sina ziada, ni Talent. Nakumbusha kusubscribe wewe mgeni. Tukutane tena katika mfululizo wa video zinazofuata. Ciao.